Sina cha kuongea kwa sababu gani? Huu ni mchezo hata hivyo, si ndio?
Kwani nini wewe?
Wewe tujipange msimu ujao.
Ujipange nini na ulisema unaenda nusu?
Tunajipanga msimu ujao.
Ulisema unaenda nini? Ulisema unaenda finali.
Ndio hivyo. Kwani ulikuwa unataka niseme kwamba naishia robo na nini naishia makundi?
Malengo yenu alikuwa anasema kwamba uishie wapi? Robo. Lakini mwaka kundi umeishia wapi makundi?
Sasa wewe ulikuwa unataka mimi niseme naishia makundi.
Malengo yenu alikuwa kuishia robo.
Ndio hivyo, malengo hayajatimia.
Hayajatimia. Kwa hiyo umefanyaje?
Tunajipanga msimu ujao.
Hakwezi kujipanga msimu ujao.
Kwa nini?
Msimu ujao utaenda wapi?
Najipanga msimu ujao na naenda mpaka finali msimu ujao.
Msimu ujao unashuka daraja.
Nitasajili watu.
Unashuka daraja.
Nafanyaje?
Mimi nakueleza, unashuka daraja Msimu ujao uendi mahali.
Shirikisho msimu ujao haipo. Msimu ujao shirikisho hamna tena.
Maisha yako yote.
Sasa na wewe jichanganye hapo, tumaliza nafasi ya pili au ya kwanza uone kama utaenda.
Nachukua kombe mjomba.
Kombe lipo unachukua wewe mchumba.
Nakwambiaje? Sikia. Simba anaongoza kundi. Ana Sekime Mosa, Mtori, ana yule msau Stele nini yule. Alafu ana Almasi. Kati ya hao watatu wote ni watori. Naenda finali. Nakueleza.
Sasa ngoja nikwambie kitu.
Finali, tunaenda mpaka finali.
Wewe endelea.
Sasa msereko sasa hivi Kitonga.
Wewe umeshinda kupambana kiume huko.
Ah, mimi nilikuwa kwa wanaume wenzangu.
Wanaume wenzako.
Wewe msau cha nini ya kitenge?
Kule kuna wenyewe. Kule kuna wenyewe. Kule kuna wenyewe.
Wewe michano yako kushirikishwa. Wewe umeenda kama nani kwanza? Umeenda kama bingwa?
Wapi?
Umeenda kama bingwa nini?
Mimi niko namba 2.
Namba 2.
Namba 3.
Wewe umeanza nafasi ngapi?
Namba 3.
Nafasi ya tatu umeenda kama nani?
Klabu bingwa.
Umeenda klabu bingwa? Klabu bingwa wewe umecheza.
CAF shirikisho
Shirikisho gani umeshirikishwa wewe? Yaani kama viti maalum wale wabunge wa viti maalum wale ambao wanapelekwa kwa bungeni wale.
Hebu tuambie wewe ambao mbunge sasa.
Ah, sasa mimi nimekutana na wakubwa wenzangu.
Wakubwa wenzako umefanya nini cha ajabu?
Nilichofanya
Wewe Mwarabu umeshindwa kumfunga hapa eti.
Kama kanuni.
Wewe dakika za 90, eti dakika za mwisho mwisho baadaye umshambulie Mwarabu, una defense. Ulikuwa unatafuta bro. Au ulikuwa unatafuta pointi 3?
Nani
Wewe ulikuwa na defense dakika za mwisho, dakika za 80 na badala uwe kuna nini? Badala kushambulia wewe tu unakuja.
Weka maiki huko nyuma. Bwana.
Mimi nachosema ni hivi, ngoja kwanza niweke vizuri jamaa na haja jamaa ananicarua hapo.
Ah, ngoja mshikie. Ngoja mshikie.
Wewe nisikie, wewe mwenyewe unahojiwa. Ngoja.
Weka hapo juu ya pikipiki.
Sasa bwana, nyie mlichokuwa mnataka ni nini?
Hizi hapa tutakwambia kwamba
Sasa mimi niko hivi, hasira zangu nazamishia kwenye ligi, sawa? Ngoja kwanza, kwani sisi kwa kimataifa mimi nishatoka bingwa. Nazamishia kwenye ligi, sawa? Na natamani nikutane na wewe.
Kwani tunakutana mwezi wa
Si kesho kutwa, mwezi wa pili, mwezi wa pili mwishoni.
Mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu, mwezi wa 28. Mwezi wa tatu tunakutana.
Au mwezi wa siku 28. Huyu Januari, hii Januari, mwezi wa pili una siku 28.
Mwezi wa tatu tunakutana.
Mimi nachosema ni hivi, tutakutana mimi na wewe, sawa? Hapo sasa ndio tukapojua kwamba mimi nilitoka kweli kiake au nilitoka bahati mbaya.
Yaani wewe
Hello, hello Tanzania bana, hapa naongea na Hugo ya kutoka pande za Moshi bana. Leo sitaki kusema mengi, maana na maumivu kwenye moyo wangu. Kusema ukweli, Yanga ni timu yangu na naipenda sana, ila hakuna maumivu na hakuna utafutaji usiokuwa na maumivu yake bana. Unajua, siwezi kumlaumu kocha, siwezi kulaumu wachezaji pia, ni spirit kidogo tu imekosekana katika wachezaji na kocha pia, kuingiza katika mfumo ambao tumekuja na matokeo ya mdomo, tumekuja na matokeo ya mahesabu ambayo hatujakamilisha, unajua. Lakini awali ya yote tumeshakosea, tutengeneze nafasi nyingine ya kujiunga baadaye tena, rudi NBC tufanye jambo, tutoke katika nafasi ya pili nafasi ya kwanza tuchukue, tuingie Azam Federation pia tupige unyama, bado tuko pale, gusa moja achia, twende kwao. Kwa hiyo bado iko pale pale, hakuna kudoubt, hakuna kufanya nini baba, mambo ni yale yale. Kwa kama shabiki ni fresh tu.
Anazungumza mashabiki wengi wanazungumza na kusema kwamba mwalimu katika swala zima la kikosi alizingua. Wewe maoni yako unaonaje? Mwalimu kweli alizingua kwenye kikosi chake?
Kisema kweli swala la kikosi, kila mwalimu anakuja na mbinu zake na kila mwalimu anataka awe tofauti na mwalimu mwingine, au sio bana? Lakini inatokea pale unapokuwa umeshafanya tofauti ya kikosi kile ambacho mashabiki wamekizoea au timu nyingine, ikatokea umefanya tofauti na kile ikakosa matokeo, watu wanakuja kudoubt. Lakini kwa upande wangu mimi nimeona kitu cha kawaida, kumwanzisha Msonda, kumwanzisha Dube, kumwanzisha Mzize ilikuwa ni sawa, lakini japo tu ni ile spirit ya wachezaji kidogo, mimi naona kama ndo haijawa katika fomu ambayo tumeshaizoea, japo kidogo ilikuwa inaleta utata katika hiyo information ya striker watatu kidogo, viungo wao wa kuwachezesha au mastriker ndo wamekuwa changamoto, lakini kwa tuna option kipindi cha pili tukafanya kitu, lakini ndio hivyo, spirit ya wachezaji, mimi ndo naomba kwenye spirit ya wachezaji ndo iko low.
Neno moja kwa Yanga.
Hawa na Yanga bana, daima mbele nyuma mwiko, iko wazi, daima mbele nyuma mwiko, daima mbele nyuma mwiko.
Usigive up, bado tunarudi NBC tunafanya jambo. Kwa hiyo hao makolo wasikuogopeshe, mbio za sakafuni bana hazifiki hata mlangoni. Kwa hiyo
Wanasema wanaleta kombe Simba.
Wanaweza kalileta, ila wakifuzu kwenda robo naweza nikasema mengine, lakini si unajua tena kawaida yetu, twende kwenye utani kidogo. Kwa hiyo hao wanarudi, tunasubiri NBC tuwapige, tuchukue ligi yetu bana.
Tunaongea kuhusiana na Simba kama shabiki.
Unasemaje?
Unasemaje?
Kwani jana umeonaje?
Mimi sijaona.
Hujaona? Hujamuona Kibu Denis? Hujamuona Kibu D? Ah, wewe baba ni balaa. Na mzee. Wewe hujamuona Kibu Denis ndugu yangu? Yaani Ateba.
Na Ateba.
Kwanza amenyoa kipara kama Ramsey. Sio
Wewe nikuonyeshe nini hapo kwenye nanili yako sasa hivi? Kuonyeshe nini kipara?
Uhakika wa kwenda finali upo vipi?
Uhakika upo ndugu yangu. Upo. Yaani wala wewe usiulize. Sio uhakika tu, kombe tunaleta nyumbani.